Ninja Exclusive. Ninja Exclusive. We give you the best.
E bwana, mambo vipi? Nakuaje wanangu wa nguvu? Mimi ni Terasboy, Rasi Mshikaji, Rasi Mkuki, Joe Max the presenter. Karibu sana kwenye Ninja Exclusive. Always nakwambiaje, Ninja Ninja, na mimi hapa nakushibisha na exclusive story. E bwana, leo nimepatana na mwamba fulani amazing ambaye anafanya fresh kwenye masuala ya DJ, mcheza anacheza na masanturi mkali sana. Atakuwa ana introduce mwenyewe, anatuambia yeye ni nani, ametoka maeneo gani na mbona kaamua kujishughulisha na masuala ya DJ, au sio bwana? Ndo huyu hapa. Unakuita nani bro?
Wananiita VJOG 254.
VJOG 254.
Yeah.
Mbona VJOG?
Sababu nafanya vitu hatari, vitu safi yani.
Au sio?
Mtindo yani.
Unyama ni mwingi bro.
Unyama ni mwingi sana.
Amazing. Na unatokea maeneo gani tuseme vile?
Natokea hivyo Kilifi County, Kaloleni.
Kaloleni ndo home.
Huko ndo home kabisa huko.
So kitu gani bro kiliweza kuvutia wewe mpaka ukaamua kufanya maswala ya DJ?
Kitu kimenivutia kufanya hii kitu ni kama venye huwa naona mashows za ma DJ wakubwa wakubwa kama vile VDJ Joe Mfalme, VDJ Lighter wakivai kule maclub, kwenye maclub yao na venye wanarusha watu, yani venye wanafanya vitu vyao kimpango.
Yeah. Maangamizi sio?
Maangamizi sana yani.
So ikakuinspire sana mpaka ukaamua ujifunze maswala ya DJ.
Ndo hivyo kabisa yani.
So labda nikuulize ni DJ nani huwa anakuinspire sana ambayo yani ukimcheki wewe unakuta mbona mimi naweza kuwa kama huyu, yani yeye ni kama role model wako. DJ upi?
Mi kusema kweli, mi huwa napenda sana ku vibe, kusikiza vibe za VDJ Joe, yani venye huwa ana scratch zile mapane.
DJ Vijojita V Joe Mfalme,
Joe Mfalme, Joe Mfalme.
au sio? Unyama ni mwingi bro. Na katika industry ya mziki ma DJ huwa ni kitu muhimu sana, ni watu ambao wasanii wanawategemea kwa kiwango kikubwa. Na siku za hivi karibuni tumekuwa tukisikia lalama nyingi za wasanii wanawakashifu ma DJ, hawawapatii nafasi ya kuplay ngoma zao. Hauoni wewe kuwa utaweza kujiweka kwenye lawama fulani hivi uweze kukosana na watu wengine kama wasanii mbalimbali? Wewe ukifikiria kitu kama hicho hakikukati maini mwanangu?
Mi nikifikiria hivi sioni kama nitapata lawama kwa watu, sababu kila mziki mi naupenda na kila msanii mi namkubali. Sasa mi nikiwa kwenye hiyo shughuli mi huwa napiga kila aina ya ngoma mimi na vibe kila pahali yani.
So ushawahi kufanya shows kwenye matamasha mbalimbali, ushaipata platform ya kurusha mashabiki ukaona, usha experience kitu kama hicho?
Nisha experience pahali. Yani ni historia itakuwa ndefu, lakini acha ni shorten tu.
Ushawahi perform wapi tuseme kwa mfano vile?
Kuna bash fulani huko maeria za huko Kaloleni. Nishaingia pahali na nika vibe sana yani.
Wachezaji walipenda,
Yani wachizi walikubali, yani unyama ulikuwa mwingi hiyo time.
au sio bwana? So tuseme ukiwa mbele za mafans hivi, waga uliweza kujua ni mziki wa aina gani ambao mashabiki wa wanaofagilia sana, ambao ni ukigusa una hapo umeua mzee.
Kama kule mtaa yangu ya Kaloleni mziki unafuatiliwa sana ni kama ile Niger music na amapiano sana sana.
Machezo wana mind sana.
Wana mind sana amapiano na Niger music.
Na nikuulize labda kuna kitu gani ushawahi kufanya ukiwa una perform mbele ya umati na ukaona machizi hawakukipenda, yani ukaona labda ushawahi pata DJ anarushiwa mawe, anatukanwa, vitu kama hivyo, sio? Wage labda unadhani ni kitu gani kinachangia kama haujawahi ku experience kitu kama hicho? Unaweza kuwa haujawahi ku experience kitu kama hicho, lakini ni kitu ambacho waga kinafanyika kwa ma DJ wengi. So labda wewe unadhani ni nini mpaka unakuta kuna ule kukosa kuelewana ama kuaminiana kati ya DJ na umati mpaka kutokee vurugu ya kwamba oa, ondoka mwanangu, unaturusha sana. Unadhani ni kitu kama gani huwaga kinachangia vitu kama vile?
Huwa ni vitu vingi sana, lakini kitu chenye huwa naona ni kama vile mtu ana yuko DJ lakini kumix hizo nyimbo ziende nao vibe ya hao watu. Unajua kuna watu huwa wanacheza kulingana na venye hivyo vitu anavyokula pale mziki. Sasa inafaa uende wapeleke na rada na venye hivyo vitu vinawapeleka. Sasa kuna venye watu kama DJ fulani hivi yuko kwa masanturi, lakini Hizo nyimbo haziingiliani, zinakataa.
Zinakataa, zina beat zinagongana.
Biti zinagongana. Sasa unapata mtu amepiga bongo mara ameruka tara mapiano. Sasa ile vibe huwa yashuka.
So kuna mtindo fulani kama wewe DJ unafaa ufuate, tuseme unaenda kutegemea na ile vibe ya mziki. Tuseme kama ni line ya mapiano upige ya mapiano, kama ni ya bongo flavor upige bongo flavor, kama ni Niger, kitu kama hicho, sio?
Ndio hivyo.
Eh bwana, unyama ni mwingi. Na swali lingine labda nikuuliza wewe kama DJ, unadhani ma DJ wengi waga wanachukulia kipanda juu ya stage, labda lazima kuna vitu atumie, tuseme some stuff kama vileo, kama siwezi kuvitaja lakini unavijua wewe, unadhani vinasaidia ama DJ anaweza kufanya vizuri akiwa katika akili yake ya kawaida? Unaamini vitu kama hivyo, kama vileo vinaweza kumsaidia kumpea hype, kumpea energy ya kuweza kufanya vitu mzuka zaidi, ama unadhani ni story tu hivyo hivyo unaweza ukafanya na watu wakamind?
Kuna kiwango naweza amini, lakini kuna venye ma DJ wengine huwa wanajisahau, yani wana tense, yani wanakula vitu extra yani. Lakini kuna venye unaweza kula vitu na ukachill pale kwa hizo mashine na ukafanya mambo yako taratibu.
Kwa hiyo vileo vinaweza saidia some point,
Na vileo vyaweza saidia, na kama vile maskan kidogo kidogo vile wake kiasi.
au sio bwana?
Hasa ukipiga vile vitu, hasa ukipiga vile vitu unafaa upige yani kabla hujaanza hiyo kazi, upige tu kwa inchi, alafu na ukiingia hapo kwa masanturi basi ni mzuka kwenda mbele.
Ifinye hiyo, au sio? Ukiingia ni mzuka. So bwana, nyingine nikikuuliza, siku hizi tumeona DJ bila hype man waga mziki hauendi sana. Kama hivi sasa kuna ma hype DJs, ma MC in short, ma MC kama MC Gogo, baba mdogo ambaye anafanya fresh sana. Kuna Kilifi pia, nadhani mziki wa Kilifi unaweza kutuelezea vizuri, sababu mziki wa Kilifi sasa ukienda mziki lazima utapata kuna mchizi fulani pale anapandisha watu. Sasa unadhani katika mziki ni lazima hype ama DJ mwenyewe anaweza kufanya vitu na ikawa mzuka zaidi bila kupata ile hype MC wa kuweza kupandisha mzuka? DJ mwenyewe anaweza bila mtu kuongea pale katika, sababu mashabiki ni wengi na kuna wengi ambao wanasema ukienda mziki bwana wanaongea sana, wanapiga story kibao sana, ushaelewa vitu kama hivyo. So wewe unadhani DJ mwenyewe anaweza kufanya mziki akamix mangoma makali makali bila hype man pale, tumpate MC apige zile kelele zake na mziki ukabamba? Unadhani kitu kama hicho?
Nishaanza kukuambia kuwa my favorite DJ ni VJ Joe. Hasa nisha experience mambo kama hayo. Yeye ni DJ na yeye bado ndo MC. Hasa yeye zapiga nyimbo na huku yeye ndo MC. Na vibe yake huwa yapanda, yani haongei sana lakini mziki ndo unapanda juu.
Unaongea. So wewe unaamini kwa DJ anaweza? Wewe kiupande wako una prefer gani? Wewe na MC ama wewe kama wewe nutishe, wewe kama wewe ufanye unyama, wewe kama wewe yani
Mimi na prefer niwe peke yangu tu.
peke yako, sio? Au sio?
Na vibe litapanda tu kinamna hiyo.
Hebu neno la mwisho waambie mashabiki zako ambao hawaja kujua wanaweza kupata wapi na waweze
Mimi nimewambia naitwa VDJ OG 254, unaweza nifollow pale Facebook @OG wa Maluani, unaweza nifuata Instagram OG wa Maluani, unaweza nifuata kila pahali, yani OG wa Maluani kila pahali.
au sio bwana? Na kwa wale wenye wanaweza kuwa natamani kukualika kwenye events zao, utishe kwenye maswala ya kuwagusia, wakucheki wapi pia kwenye platform zako zote,
Unaweza
na kama namba ya simu hivi ya WhatsApp nini ambao wanaweza wakakucheki,
namba yangu ya WhatsApp unaweza gongea hapa 07 001 15 80 99 04. Hiyo unaweza nitafuta na nikakutumia mix zangu na ukapata kila pahali.
au sio bwana? Ndio hivyo nikwambia, mcheki kwenye namba niyo ambayo amekutajia hapo, tutakuwa tunaiweka hapo chini, itakuwa ina scroll, au sio bwana? Mcheki atakutumia mix zake soon, amesema atakuwa na vipi katika, sijaelewa hiyo, tumeiongea pembeni, lakini lazima tuiweke. Mix zako vipi mzee, mbona uzi upload katika mtandao wowote yani ambao washikaji wanaweza kuzicheki?
Hivi vitu nishaanza hivi hivi majuzi, lakini sijafungua website, lakini natarajia kufungua website, nitakuwa
Upload. Lakini mwamba akikucheki wewe utamrushia mix zake, hauna noma.
Ukinifuata tu WhatsApp mimi naweza kutumia mix zangu na usikize vibe.
Au sio bwana? Ndo hivyo bwana, ashakwambia na sisi waga hatuongezei moto, kishawaka tunaongezea kuni tu na kuwa mwingi zaidi, au si? Unyama ni mwingi, mimi endelea tu kuniita Ras Boy Ras mshikaji Joe Max the presenter. Till next time, nawapenda sana wanangu. Mchizi wangu behind the camera amekuwa mtumbadi all day all time, Aidan Jumba heavy man, au sio bwana? Kausha na ndo tushaimaliza hiyo.